Naitambua hilo na ndio maana nimekuleta kidogo nje ya kasri la kifalme, maanake natambua nikikuleta katika kasri la kifalme pale watesi ni wengi, watu ambao hawanipendi mimi watamfikishia taarifa mfalme. Ndio maana nimekuleta maeneo kama haya kidogo tuweze kujivinjari huku, tukae kidogo nje ya watu, na mimi naomba mapenzi yetu au mahusiano yetu haya yawe ya asili, mtu yoyote yule asiweze kufahamu chochote kinachoendelea.
Sasa Kobelo jamani, unafahamu kabisa fika mapenzi ni hisia. Hasa mimi ninavyokuwa mbali na wewe kiasi hicho na unataka tena mapenzi yawe ya asili, itakuwaje sasa? Mimi kwa kweli mimi ikinishinda nitakuwa navunja tu masharti yako. Manake nikikaa mwenyewe nakuwa nakuwaza muda wote Kobelo. Just imagine mimi nashindwa mpaka kula, nakuwa nakuwaza wewe tu.
Na vipi zawadi yangu ulikumbuka kunichukulia? Ndiyo, nimekuletea zawadi, lakini mimi hii zawadi nataka nikupatie wewe, sitaki umpe mtu mwingine yoyote yule.
Sone na kusumbua, mimi nakupenda we, yale mapenzi ulionipa ndo yanafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, utaniua we. Kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fala pweke kabisa.
Oh, ina maana Kobelo ana mahusiano na huyu kijakazi wa mfalme. Yaani hii ikijulikana na mfalme itakuwa ni kesi kubwa mno. Na mimi nilikuwa najiuliza maswali, kwa nini Kobelo anapenda kunificha baadhi ya mambo? Kumbe chini chini ana mahusiano na huyu binti, na inaonekana ni watu wenye mahusiano ya muda mrefu sana. Inabidi nifuatilie, inabidi nijue ukweli nini kinaendelea kati ya Kobelo na yule binti, maanake nimewaona kwa macho yangu mawili.
Le Patron de Patel. Mapenzi yanaumiza sana. Bora upige tu.
Kipenzi Monica, acha mimi niende, muda wangu sio rafiki kabisa.
We naye jamani, si ungesubiri kidogo eh? Yaani mimi nimekumisi kiasi hicho na leo nimepata upenyo kidogo jamani, upenyo kiduchu niweze kutumia na wewe, lakini na wewe una papara za kuondoka. Si usubiri subiri kidogo, mfalme sasa hivi atakuwa bize bana, hawezi akakuulizia.
Natambua hilo Monica, hata mimi mwenyewe nakumisi pia, natamani nipate muda mwingi wa kuwa na wewe, lakini unajua kabisa mimi ni mlinzi, natakiwa niwe nimekaa kwenye kasri la mfalme. Siwezi nikawa nakaa huku nje, akija akanikuta huku ni msala mwingine. Najua kwamba unahitaji muda wangu, na mimi basi nitakuwa najiibia kama hivi, naiba, afu nakuja tunakaa tunaongea. Lakini kingine, mpenzi wangu, jitahidi basi kutunza siri, manake mimi sitaki haya mambo mtu mwingine aje afahamu, hasa yule askari mwenzangu ambaye ni mlinzi. Yule ni mbea sana, akiweza kufahamu mambo yetu basi itakuwa ni hali mbaya sana.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa, lakini jitahidi basi, sio nakaa muda mrefu bila sisi kuonana. Jitahidi unaiba muda hata kama ni kidogo, basi mimi nitalizika tu.
Kuhusu hilo mpenzi wangu, basi ondoa shaka, mimi nitajitahidi walau nikipata wasaa kidogo nitakuwa nakuja hapa tuweze kujivinjari, lakini kwa sasa hivi muda wangu sio rafiki. Acha niondoke, tuonane baadaye. Uishi milele Malkia mkuu.
Nawe pia ewe mzee wa makamu. Ningependa kuuliza. Nimetokea kuvutiwa na haya mabilika ya kahawia pamoja na majagi makubwa. Je, umetengeneza wewe mwenyewe au umeyalangua kutoka kwenye jamii ya watu wengine kule?
Naam mtukufu Malkia, majagi haya unayaona ya kahawia pamoja na mengine yenye rangi ya bluu, yote haya nimeyatengeza mimi mwenyewe. Nimekuwa nikitengeza mabilika na majagi kwa muda mrefu na uzoefu wa takriban miaka 10 hapa.
Kwa kweli yamenivutia macho yangu haya majagi. Nimepita hapa nikaona haya majagi, kwa kweli ngoja niangalie. Kwa kweli wewe mzee uko vizuri sana, na mimi ningependa uniletee majagi matatu kama haya nyumbani kwangu.
Oh, basi sawa Malkia, usijali kuhusu hilo. Nitakuletea moja kwa moja mpaka kwenye kasri. Hachu! Oho, nini kimemkuta Malkia tena jamani? Mbona msala mwingine huu? Malkia! Malkia! Amezimia. Sasa hapa nafanyaje? Nafanyaje hapa? Inabidi nimpatie msaada wa haraka haraka hapa. Kobelo, ni afadhali nimekuona rafiki yangu. Ulikuwa wapi? Maki nimekutafuta kila pembe ya kasri hili sijafanikiwa kuona. Nimeenda kila sehemu, mpaka ile sehemu ya walinzi wa nje sijakuona. Kwani mchana ulikuwa wapi rafiki yangu? Nimekutafuta kweli mchana kutwa sikuoni. Ulikuwa wapi? Hapo nakosea sasa. Unajua kila askari katika kasri hili yupo na kazi yake ya kufanya. Wewe umepangiwa kazi yako ya kufanya na mimi na kazi yangu ya kufanya. Sasa hutaki kunipeleleza wala kunichunguza mimi nafanya nini. Na isitoshe mambo mengine ni maisha yangu binafsi. Kwa nini wewe unifuatilie? Unataka kujua kwamba nienda wapi au nilikuwa nafanya nini? Eh? Kwani hiyo inakuhusu wewe? Kobelo, kuna msemo wa Waswahili usemao siri ya mtungi aijuae kata. Asa ogopa sana mshika kata mwenyewe ndio mimi. Siri ya mtungi aijuae kata, una maana gani kusema hivyo? Unashangaa nimejuaje, si ndio? Kobelo, naomba uniambie nini kinaendelea kati yako wewe na yule kijakazi wa mfalme, yule binti Monica. Nini kinaendelea kati yako wewe na Monica?
Nakuuliza Kobelo, mbona unakaa kimya sasa eh? Mbona umekaa kimya unapigwa na butwaa nini? Acha kunitolea macho kama mjusi aliyebana kwenye mlango. Naomba uniambie nini kinaendelea kati yako wewe na yule binti Monica, na unafahamu fika kabisa sisi maaskari wa hali ya juu kabisa kwa mfalme hatutakiwi kuwa kwenye mahusiano na wale wafanyakazi wa kike wa mfalme, na unafahamu kabisa hii siri ikijulikana na mfalme ni kesi kubwa sana. Na wasiwasi. Kwa hiyo inaonekana wewe umekuwa ukinifuatia muda mrefu sana, na mambo yangu binafsi umeweza kuyafahamu vipi? Eh? Umeweza kufahamu vipi kama mimi na mahusiano na Monica? Kobelo, wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana, na mimi ukianza kunificha kitu nitaweza kufanya upelelezi, basi nitajua ukweli. Mimi nimekuwa nikifanya uchunguzi wangu wa chini kwa chini, na basi nikabaini kwamba yule binti amekuwa akitoroka mara kwa mara kuja kuonana na wewe, na hata nilivyokuwa nikimfuatilia nilikuwa nikiona simkuti sehemu yake ya kazi. Na siku moja nilikuwa nimetoka nimeenda sehemu kwenda kupunga upepo, basi nikawaona nyinyi mkiwa mnakisi eneo la wazi kabisa. Nikasema hivi yule si rafiki yangu kabisa? Ili kujithibitisha kwamba ni wewe, nikachukua darubini, basi nikachungulia na kuangalia. Hamadi naangalia na kukuta rafiki yangu Kobelo yule pale. Lakini nikasema mwanangu, itabidi nimtafute niongee naye, maanake hii siri mimi ninayo, na unafahamu kabisa fika mimi naweza nikamwambia mfalme muda wowote ule. Kwa hiyo siku yoyote ile ukijichanganya tu kunikosea, mimi namwambia mfalme kila kitu. Basi sikia mwanangu, usifanye hivyo mwanangu. Sawa, mimi yule binti kwa kweli na mahusiano naye na tumekuwa tukideti kwa muda mrefu, japo mahusiano yetu yalikuwa ni asili, na mimi sikutaka hichi kitu mtu mwingine aweze kufahamu. Basi kwa bahati mbaya wewe umefanikiwa kunifuatilia na kunipeleleza na kuweza kufahamu. Basi mwanangu, nifanye nini ili uweze kukaa na hii siri? Usimwambie mfalme. Unajua nini cha kufanya Kobelo, sio kwamba haujui. Mimi sisi nikakaa na kitu cha mtu bure. Ukitaka mimi niendelee kukaa na siri yako hii na nisiweze kumwambia mfalme hata siku moja, basi naomba unipatie dinari 5 ya dhahabu. Rafiki yangu, mbona uko mbali sana? Basi sikia, mimi nakupatia sarafu 5 za dhahabu kama sehemu ya kutunza hii siri na usiweze kumfikishia mfalme hii taarifa. Basi ngoja nikusaidie tu rafiki yangu, nipatie hizo sarafu 5 za dhahabu, mimi nitakaa na siri yako. Uishi milele ewe mfalme Zegamba. Naam, karibu katika kasri langu ewe mzee wa makamo. Najua utakuwa na taarifa nzuri. Vipi, umeletea vitu vya thamani? Hapana mfalme, na taarifa mbaya kidogo. Malkia amezimia ghafla. Malkia amezimia ghafla? Je, nini kimemkuta? Na ulikuwa naye au? Mfalme Zegamba, kwa kweli mimi mwenyewe sifahamu nini kimetokea. Manake alikuwa amefika pale kuja kuulizia mabilika na majagi mazuri. Basi akawa ameniambia mimi nimeyapenda mabilika yako mazuri na majagi, naomba uniletee katika kasri. Nikamwambia basi sawa, usijali mtukufu Malkia Cleopatra, mimi nitajitahidi ifikapo jioni basi nitakufikishia katika kasri lako. Lakini wakati tunaendelea na maongezi, ghafla alipata chafya, akapiga chafya ya kwanza, chafya ya pili, basi nikaona mtu yuko chini. Sikuelewa nini ambacho kimetokea pale. Kwa kweli hii taarifa imenishtua sana. Na vipi, alikuwa na walinzi au alikuwa mwenyewe tu? Hapana mfalme, kipindi anakuja kuangalia mabilika na majagi katika duka langu, basi alikuwa mwenyewe tu. Nilikuwa ni jioni, alikuwa anatembea peke yake. Sikumwona akiwa na walinzi wa aina yoyote ile. Na vipi, amefanikiwa kupatia huduma ya kwanza au umemfikisha sehemu gani? Mfalme Zegamba, lile tukio kwa kweli la kuzimia lilikuwa ni la ghafla. Sijajua ni kizunguzungu au ni kitu gani kimemkuta. Ila inaonekana ni hali ambayo sio ya kawaida. Maana alidondoka tu ghafla pale. Mimi nikashindwa nini cha kufanya. Basi nikambebea kwenye punda, nikaja naye mpaka hapa kwenye kasi. Nilipofika basi nikamwambia walinzi wake wengine waweze kunifungulia, nimpeleke sehemu kwenye chumba akapumzike, walau apate upepo. Basi sawa, wewe endelea na majukumu yako, mimi nitakwenda kumwangalia Malkia. Na basi utakapoonana na waganga wa mji huu, naomba uwaambie waje wamuone mke wangu, manake hali yake kidogo itakuwa sio nzuri. Naomba ukanitie waganga wa mji huu waje kumtibia mke wangu. Basi sawa Mfalme Zegamba, acha nikaonane na waganga na watabibu wa ardhi ya Mbambadu waje wamtibie Malkia.